Unafanya nini?
Jini simama pale.
Yaani kule ulikokuwa uko jini ulikuwa unafanya nini?
Huyo mtu alionikabidhi hilo jini aitwa Hasani.
Anakaa wapi?
Simjui anakaa wapi?
Anafananaje sura yake?
Mwarabu wa Pemba.
Da. Sasa hoja piga kelele, sema amen. Hebu waliorudishwa msukule wote simameni hapo. Hebu simameni, wasimame wote hao. Hebu simameni wote wale. Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Tumpigie Mungu makofi makubwa. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Leo ulikuwa ni utangulizi. Nimeona kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufundisha Tanga, nimeona nikuonyeshe utangulizi, alafu kesho ndio tunaanza yenyewe sasa. Sawa jamani, eh? Wanaopenda kesho tuendelee, punga mikono, sema tuendelee. Wanaosema Bwana mchungaji malizia hapo hapo, nyosha mkono, sema malizia hapo hapo. Wanaosema tuendelee na kesho, na kesho nitaendelea, nitaanza na kuwarudisha kesho. Naomba ufanye jambo moja. Kama una ndugu yako amekufa kwenye mazingira tata, wewe andika jina lake na picha yake, alafu uje mapema uweke kwenye boksi hapa, alafu utaendelea kuomba. Wataanza kurudi mmoja mmoja mpaka tuje kumaliza mkutano, na wewe utampata ndugu yako. Hebu sema amen. Nimeshakuaga sasa ili uende nyumbani kwa amani. Asante sana. Hebu punga mikono, sema kwa heri. Tuonane kesho. Tuonane kesho. Wale waliorudishwa msukule, naomba mbaki hapa hapa, waombeeni akili zao zikae timamu. Hebu tuimbe wimbo Fanya Njia Bwana.